Wagwan, kuna hii familia ya kitajiri sana. Huyu mama pamoja na binti yake anaitwa Mila. Leo mama ametulia kitandani hapa, anawaza hatima ya maisha yake, anajisemesha mwenyewe kimoyomoyo. Nilipokuwa binti mdogo, nimetumia nguvu nyingi sana kutafuta fedha na mali ili niishi maisha mazuri, lakini leo hii nimefanikiwa na nimepata changamoto ya kiafya. Sijui nifanye nini, sina raha tena. Najua tu nitakufa hivi karibuni, lakini afadhali mali zangu zote atarithi mtoto wangu. Sasa huyu mama anaumwa kansa, kwa hiyo hapo alipo amekosa hadi tumaini kabisa, anasubiri kufa tu. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, mama ameamka, anakohoa sana. Hali yake imebadilika na kuwa mbaya ghafla. Anajaribu kuamka lakini hawezi hata kupiga hatua, akadondoka kitandani na kuzimia papo hapo. Binti yake Mila alikuwa anakuja kumsalimu mama yake, lakini akamkuta amedondoka. Binti akahangaika kumchukua na kumpeleka hospitali. Baada ya muda wamerudi nyumbani, daktari anamwambia Mila ya kwamba mama yako hali yake ni mbaya sana. Kwanza anahitaji msaidizi wa karibu wakati wote na azingatie dawa pamoja na lishe bora. Daktari akawapa maelezo ya kitabibu pamoja na siku za kurudi hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Kisha akaondoka. Sasa amebaki Mila pamoja na mama yake. Binti akamwambia mama yake, mama, nitamwajiri mfanyakazi mpya kwa ajili yako kama daktari alivyoshauri. Mama akakubali. Basi mrembo akaingia zake Instagram na kuandika tangazo, anahitaji mfanyakazi wa kiume atakayeweza kumwangalia mgonjwa, sharti awe anajua Kiingereza vizuri. Tunaachana na hao, tunarudi mpaka upande wa pili. Tunakutana na ndugu wawili hawa. Kaka jina lake anaitwa Jason na dada huyu anaitwa Janet. Wote wanalala chumba kimoja. Maisha ni magumu mno, hawawezi hata kulipia kodi ya chumba tofauti. Sasa dada mtu yuko zake anamaliza bando huko Instagram, mara akakutana na ile posti ya mdada anayetafuta mfanyakazi. Binti akajisemesha, hii kazi inamfaa kaka yangu, maana amehangaika sana kutafuta kazi lakini hakupata. Dada alipomwambia kaka yake kuhusu kazi ya kumwangalia mama mgonjwa, yani caregiver, kaka alikasirika sana. Anashangaa, inakuwaje mimi nimemaliza degree yangu, nilipaswa nipate kazi katika ofisi nzuri, leo hii niende kuwa caregiver, yani kama house girl vile. Jamaa alimind sana. Dada akamshauri kaka yake akimwambia, unaona haya maisha tunayoishi sio mazuri, sasa inabidi tupambane sana na hatuwezi kuiacha hii fursa itupite. After all mshahara ni mzuri, nenda kafanye kazi brother wangu. Umefika usiku, dada yake akiwa amelala hapo, jamaa anajifikiria, anamwangalia dada yake alivyolala, akaona kabisa kwamba hapa hapana, haya sio maisha mazuri ya kulala na dada yangu. Siku iliyofuata Jason akaenda mpaka katika jumba hili la kitajiri kwa ajili ya kuomba kazi iliyotangazwa. Alipofika akakutana na Mila. Jamaa amevalia vizuri kiofisi kabisa, utadhani ameenda kuomba kazi ikulu ya Samia. Sasa mrembo Mila akamuuliza maswali pale. Ehe, vipi ikitokea mgonjwa amezidiwa utafanyaje? Mara oh, mgonjwa akiwa hataki kumeza dawa utafanyaje? Jason akajibu maswali yote kwa uhakika. Basi mrembo Mila akamwambia mchizi, nitakulipa pesa kiasi cha naira 130,000. Rudi nyumbani, kesho utaanza kazi. Jamaa akatoka pale na furaha sana, maana amepata kazi bila hata competition kubwa. Sasa aliporudi nyumbani, jamaa akazama Google akaangalia pale namna ya kumlea mgonjwa wa leukemia ili tu apate tips nzuri asije akakosea kazi akiwa kazini. Siku ikapinduka, kesho yake asubuhi na mapema jamaa akaanza kazi kwenye jumba la kitajiri hili. Alipofika akakutana na mama mwenye nyumba, wakasalimiana. Jason akajitambulisha kisha akamwambia mama kuwa nahitaji kupata taarifa zako za madawa pamoja na namba za simu za dharura ikitokea nahitaji kuwasiliana na watu wa karibu. Mama akaona huyu kijana yuko straight sana na kazi yake. Basi mama akamwambia nenda uonane na dada wa kazi, atakupa maelekezo ya ratiba za humu ndani pamoja na dawa zangu. Baada ya muda jamaa akakutanishwa na daktari ambaye anamtibu mama kwa ajili ya kuelewesha matibabu ya mama pamoja na lishe anayotakiwa kupata. Kazi imeanza rasmi kwa Jason. Kama kawaida, jamaa anamsimamia mama kunywa dawa, lakini sasa huyu mama anaonekana kumwangalia sana Jason pale anapokuwa bize kufanya majukumu yake. Anamwangalia huku anatabasamu, tatizo hilo. Siku moja Jason ameingia sebuleni, anamkuta mama anatazama picha ukutani, halafu analia. Jamaa akamwangalia kisha akamwambia, mama, unajua wahenga walisema furaha ndio dawa bora kuliko zote. Tafadhali acha kulia basi mama. Niache kulia? Nawezaje kuacha kulia Jason, wakati kila wakati mwisho wangu nauona kabisa umekaribia? Sina imani kabisa. Jason akamwambia, mama, usiwe hivyo. Kama umeweza kufika leo, basi jitahidi ufike na kesho pia. Usikate tamaa hata kidogo.
Jason anaifanya kazi yake vizuri sana, anamlinda na kumpa matumaini huyu mama, anampeleka mpaka chumbani kwake kumlaza. Jason anafanya kazi yake kwa uaminifu kabisa. Sasa leo mchizi amekuja kazini, anamkuta mama anasoma zake kitabu huku ameshika glasi ya sharubati anakunywa. Jamaa alikasirika sana, akamwambia mama, hapana, huwezi kuwa unakunywa hivi vitu, vitapandisha sukari yako na kuharibu afya yako kabisa. Jamaa akaichukua ile glasi. Hili swala lilimwachia mshangao mama wa watu. Akaona huyu kijana anyway, sawa, ngoja tuone tunakuelekea. Baada ya muda jamaa akaenda kumchukua mama chumbani aende kula chakula. Ila katika kumsaidia kunyanyuka, mama akamwambia Jason, najisikia uzito sana, nahisi kama nimeongezeka kilo hivi. Jason akamjibu, mama, kama ni hivyo nafikiri tunapaswa kufanya mazoezi sasa. Mama akakubalia na Jason anazidi kupata credit tu taratibu kwa huyu bosi wake. Muda wa mazoezi ukafika, jamaa akageuka Denzel trainer, anamfanyisha mazoezi mama wa watu, mazoezi laini laini. Mama amechoka hatari, anapumulia juu juu tu hapo, bado kidogo ateme ulimi. Walipomaliza akampeleka ndani sasa. Mama kafuraha taratibu, kanaanza kurejea usoni. Jason anaifanya kazi yake vizuri. Sasa huku upande wa pili tunakutana na mrembo Mira akiwa na rafiki yake. Wapo baa wanakula kuku kwa mlija. Wanapiga stori za hela ndefu hapa. Huku pembeni kuna wanaume wawili na wao wanazuka kupiga stori, lakini ukweli ni kwamba masikio yao yote yapo kwa wale wanawake, wanawasikiliza kile wanachokiongea. Mira na rafiki yake wanapeana umbea wakiwa baa. Mrembo anaropoka waziwazi, yani shoga yangu, pesa tunazo nyingi lakini hatupati kabisa wanaume walionyooka. Sijui kwa nini yani. Hizo ndo zilikuwa stori zao. Huku upande wa pili mama yake Mira anarudishwa nyumbani na kijana wake. Mama amechoka akamwambia, oh jamani, asanteni, ni muda mrefu sijatoka nje. Jason akamwambia mama, vizuri, nitakuwa nikikupeleka mara kwa mara sasa. Mama yake Mira akamwangalia kijana usoni huku anatabasamu. Halafu akamuuliza, hivi mbona upo comfortable sana ukiwa na mimi? Lile swali likawa zito kidogo. Jamaa akabaki anajiumauma hapo, mwishowe na yeye akauliza, mama, samahani sana kama nitakuwa nakosea. Hivi mumeo yuko wapi? Mama akamwangalia kijana kisha akamwambia, mume wangu alitangulia kupata utajiri na baadaye aliniacha na kuoa mwanamke mwingine kwa ajili ya kulinda pesa zake. Hivyo nikabaki mimi na binti yangu tu. Vipi kuhusu wewe kijana, una mwanamke? Jason akafikiria akamjibu mama, kwa sasa sina mwanamke, ila ikitokea nimempata basi nitampenda sana ili ajisikie kuwa amepata mwanaume bora. Yale maneno yalimfurahisha sana mama yake Mira, akaona kabisa lo, kijana si ndo huyu sasa. Maisha ya Jason pamoja na mama yake Mira yakazidi kuwa ya ukaribu sana. Jamaa anamfanyia masaji mama, Mira anashuhudia lakini anachukulia nomo tu. Mara Jason ampeleke mama yake Mira kufanya jogging, mara nyingine tena wanakaa nje kucheza tennis. Hayo yote Mira anaona ni mambo ya kawaida tu, as long as mama yake anakuwa mtu mwenye furaha sana. Na kweli mama tangu akutane na Jason amebadilika, sura imeanza kunawili kama sio mgonjwa vile. Sasa siku moja Jason akiwa anamfanyia masaji mama yake Mira, akawa anamsomea na ushairi. Yaani hapo anampa package ya maximum luxury. Mama anafurahia sana. Wakiwa katikati ya kilele cha furaha yao, mara mlango unafunguliwa. Anayeingia ni yule rafiki wa Mira. Binti kwa namna fulani alishangaa sana. Akauliza tu, mama, nimekuja kumtembelea rafiki yangu Mira. Mama mtu akajibu, Mira ametoka, labda uje baadaye. Basi rafiki mtu akaondoka, ila alipofika hapa nje binti akaanza kujiongelesha mwenyewe. Hey jamani, kuna wanaume ni wazuri aisee. Ho, yani mwangalieni yule mwanaume alivyo mzuri, ana misuli, lipsi zake nzuri, yani mkaka ni handsome jamani, mpaka nimemtamani. Rafiki mtu anaanza kumtamani mfanyakazi wa mama wa rafiki yake. Mambo hayo. Sasa siku iliyofuata Mira akakutana na rafiki yake. Baada ya kusalimiana, rafiki akaanzisha stori. Ehe, Mira, siku zote hizi tunatafuta wanaume wakati wewe mwanaume unaye nyumbani kwako. Ha, jamani una tabia mbaya wewe. He, shoga yangu, mwanaume gani huyo? Au unamzungumzia yule mkaka aliyeko nyumbani? He, huyo huyo, yani mkaka ni mzuri mno. Hata mama yako si unaona ameshaliona hilo kabla yako wewe, na sasa hivi anamtumia tu, na wewe uko zako huku mtaani unahangaika wakati mwanaume umemwacha pale. Sasa hili swala likamfanya Mira aanze kujiuliza maswali. Mama yangu anamtumia kivipi? Binti alipoachana tu na rafiki yake akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Anamkuta Jason yupo sebuleni na mama yake. Jamaa anacheza cheza tu kama toi vile, ili mradi mama acheke ajisikie furaha. Binti akawasalimia tu akapita zake.
Ilipofika usiku, Jason akiwa ameshaondoka nyumbani kwake, mrembo Mila akachukua glasi ya waini hapo, anakunywa taratibu huku anayafikiria maneno aliambiwa na rafiki yake. Sasa binti akawa anajisemesha mwenyewe, yule mkaka sio mbaya kihivyo, ni mzuri na kama ameweza kumpa mama yangu furaha, naamini anaweza kunipa na mimi furaha pia. Lakini shida ni mfanyakazi wa ndani. Mimi jamani, ni deti na mfanyakazi wa ndani. Lakini kama nampenda hivi au ngoja tuone kwanza. Mrembo anashindwa kufanya maamuzi, ampende mchizi au ajikaushe tu. Asubuhi imefika, jamaa akafika kazini kama kawaida, amegonga mlango, Mila akaufungua. Good morning. Good morning. Mila akataka kuleta mazoea, jamaa akampotezea na kumwambia subiri, natakiwa nimhudumie mama yako kwanza. Jason akapitiliza zake ndani. Baada ya muda, Mila akamfuata mchizi jikoni, anamkuta anatengeneza kachumbari. Hii kachumbari inanukia vizuri jamani, nafikiri na mimi itabidi unifundishe kutengeneza. Jason hakujali wala nini, akaitikia tu, ni kweli itabidi ujifunze. Halafu jamaa akakusanya vifaa vyake na kuondoka. Sasa design fulani hivi kama mchizi anampotezea mtoto wa tajiri yake, ukizingatia huyo ndiye aliyempa kazi, so ni kama bosi wake vile. Jamaa anatia ugumu kwa mrembo. Mila anawaangalia tu mama yake anavyopigwa picha na Jason sebuleni hapa, anabadilisha mapozi kila namna. Baada ya kutoka pale, mama pamoja na Jason wakaelekea chumbani. Kule tena mchizi akawa anamnyoosha miguu mama wa watu. Sasa Mila amekasirika kwa kuwa anahisi kupotezewa na Jason. Wivu ukamjaa kifuani pale. Mrembo akaja chumbani. Wewe kijana, kusanya kilicho chako uondoke hapa, sikutaki kuanzia sasa hivi. Mila akamfukuza Jason, ila mama na Jason wenyewe wanashangaa tu imekuwaje. Ila jamaa alipoona Mila amekaza, ikabidi ainuke na kuondoka zake. Mila akamwambia mama yake, mama, sikutegemea kabisa kama utakaa na huyu kijana kufikia kiasi hiki. Unamchekea chekea tu. Mimi sipendi, najisikia vibaya sana. Mwanangu Mila, si unajua maisha yangu yako mwishoni. Nimetumia usichana wangu wote kukupambania wewe maisha mazuri. Sasa niache nifurahie hata huku uzeeni. Shida iko wapi? Mila akainuka na kuondoka, hataki kabisa. Kinachomsumbua huyu binti ni wivu na si kingine. Wivu umemjaa. Siku iliyofuata Jason akaja tena kazini akihisi huenda yale ya jana yameisha, lakini alipofika hali ni ile ile, akafukuzwa tena na Mila. Mrembo hataki kabisa kumuona mchizi. Sasa jamaa officially amefukuzwa kazi kwa sababu inaonekana ameleta ukaribu wa kimapenzi na mama yake Mila. Jamaa akashika njia ya kurudi nyumbani, maana amejitetea wee na bado imeshindikana. Sasa hana kazi tena, amerudi kuwa jobless upya. Amefika magetoni, dada yake na yeye amewaka. Inakuwaje umepata kazi ndani ya miezi michache tu unapata skendo ya kutembea na mama mtu mzima hivi? Hivi wewe ni mtu wa namna gani? Jamaa anamwambia dada yake, mimi sina mahusiano ya kimapenzi na huyo mwanamke, lakini hakuna anayemuelewa. Sasa huku nyumbani, mama baada ya kuona kijana amefukuzwa kazi, akachukua dayari yake, anajaribu kutafuta namba ya simu ya yule jamaa. Alipoipata akampigia, lakini Jason hakupokea. Ila mama akaacha ujumbe tu kwamba kijana, rudi nyumbani, nina jambo la kukuambia. Sasa mama alipotoka pale akaenda sebuleni kwa binti yake, akamwambia fanya jitihada yule kijana apatikane. Mila akaona he, mama yangu amempenda kiasi hiki. Binti akafoka sana na kuinuka akielekea chumbani. Kabla hajafika mbali, mama akadondoka chini. Puu, presha imempanda. Mila akarudi anaita mama, mama jamani, mama wala haitiki. Binti akafanya jitihada za kumuita daktari. Alipofika wakampeleka mama chumbani, ila daktari akamuuliza mrembo, imekuwaje? Mbona mama anaonekana hali yake imebadilika ghafla hivi? Kuna kitu kilitokea au inakuwaje? Mila anajua kabisa kuwa yeye ndiyo chanzo cha haya yote baada ya kumfukuza Jason, ila akavunga tu. Sasa baada ya muda mrembo akaenda kuongea na mama yake akimwomba msamaha kwa kile alichokifanya cha kumfuta kazi Jason. Sasa binti akiwa pembeni ya mama yake hapa analia, mara mlango unafunguliwa, anayeingia ni Jason. Mama akazungumza, oh, nafurahi Jason, umefika haraka. Sasa Mila akawa anamwambia mama yake, mama usijali, utapona tu na utawashuhudia wajukuu zako mama, usijali. Mama akamjibu binti yake ya kuwa usijali binti yangu, najua nitawaona wajukuu zangu. Kisha akamwambia, naomba uniletee dayari yangu. Mama akamwambia binti yake, nilijua kiu yako ulipokuwa unapiga magoti kila siku ili upate mume bora. Hapa sasa tunaonyeshwa namna mrembo Mila alivyokuwa anaomba apewe mume bora.
Mama akaendelea kusema, Mungu amekuletea mwanaume bora tena kupitia mimi binti yangu. Nilimpenda sana Jason kwa sababu nilimuona kama mkwe wangu, tofauti na wewe ulivyokuwa unadhania binti yangu. Sasa tunaonyeshwa mama alipokuwa na mwanawe, alikuwa anamuuliza hivi, hivi mwanangu unahitaji mwanaume namna gani? Baada ya hapo kumbe mama akakutana na Jason na yeye akamuuliza, hivi mwanangu Jason, wewe unamwonaje binti yangu? Jamaa akafunguka hapo. Sasa hapo mama akawa ameshapata majibu yake. Kwa hiyo leo ndiyo akamwambia Jason, kijana, naomba nikupe binti yangu awe mke wako na umlinde. Wewe ni mwanaume bora sana na unaweza kuwa mwanaume bora kwa binti yangu pia. Jamaa alipotoka pale anarudi nyumbani, kichwani kuna rundo la mawazo. Maneno aliyoambiwa yanajirudia rudia kichwani mwake. Hajui kama hili ni zali la mentali au vipi, akubali au akatae. Baada ya siku kadhaa mama alifariki, ila Jason alikubali wito wa mama wa kumuoa binti yake Mila, na maisha ya watu hao wawili yakaanza rasmi. Wagwan, kama umeitazama hii video mpaka mwisho, maana yake umeipenda, basi nikuombe ugonge like hapo chini na utuambie maoni yako ni yapi katika hii recap ya leo. Asante.